Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alhamdulillah, tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuafikisha tukakutana tena leo hivi na tunaendelea na darasa yetu ya Alhamisi kama ilivyo kawaida kwa siku ambazo sio za Ramadhani. Kwa hiyo tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na kufuatia baadhi ya ushauri ambao uliokuwa umetolewa na wanadarasa juu ya aina gani ya kitu cha kukisoma kwa kipindi hiki baada ya Ramadhani, tumezingatia hayo na kuzingatia uwepesi. Watu wengi walipropose tu darsa ya swala, wengine darsa ya mirathi, wengine darsa ya ndoa, wengine darsa ya tauhidi. Sasa hivi nasikika vizuri?
Kama kuna uwezekano microphone.
Rabbil alamin, tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuafikisha, na kama tulivyozungumza kwamba kulikuwa na rai mbalimbali zilizokuja, aina gani ya kusoma, kitu gani cha kukisoma, na kwa kuzingatia kwamba bado hatuja outsource darasa yetu, tukatafuta wanachuoni zaidi wakatusaidia zaidi kulingana na kuwa bado tunajiendeleza kidogo. Kwa hiyo kwa kuyazingatia maoni yaliyokuja ya darsa ambazo watu wamependekeza, ikiwepo swala, ndoa, mirathi, tauhidi, kwa kuzingatia vitu hivi na kwa kutafakari pamoja na pia maoni ya kwa tuwe na tafsiri ya Qur'ani, tukaona basi tuchague sura ambayo inaweza ikaakomodeti vitu hivi japo kidogo kidogo. Na kwa hiyo tukakutana baadhi ya ikhwa na tukashauriana, tukaona tuendelee kusoma Suratun Nisa'i pamoja na urefu wake, pamoja na kuwa ni sura ndefu, lakini hata kama tukasoma tukafika mpaka mwanzo wa juzu ya 5, basi yani wal muhsanat, basi tutakuwa tumepata vizuri sana. Nasikika vizuri au bado shida?
Unasikika vizuri.
Alhamdulillah.
Kwangu pia unasikika Sheikh.
Asante. Kwa hiyo tukaona tuichague sura hii ambayo inaelekeza maisha ya wanadamu, ina muamala, na kama tutakavyoiona namna wanachuoni walivyoielezea. Kwa hiyo tukaona tuichague sura hii, na kila tutakapofika katika aya, katika yale ambayo yaliyopendekezwa, tutajitahidi kujikita kwa undani kwa kadiri tunavyofahamu, ili watu waweze kuipata faida ile ambayo inayopatikana katika aya hiyo. Tutakapofika katika aya za tauhidi, ipo huko mbele, ingawa hii ya kuanzia nayo ni aya ya tauhidi vile vile, lakini tutakapofika aya ya mirathi ambayo mirathi yote imeelezwa humu, tutakapofika aya za ndoa ambazo zipo na aya za miamala mbalimbali, tutajikita kwa kina kuzielezea ili watu tuweze kuipata ile faida ambayo inaweza kupatikana kwa kadiri ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka tuifahamu na kulingana na uwezo wetu tutakaokuwa nao. Kwa hiyo tumeyazingatia maoni yote ambayo yaliyokuwa yametolewa, na kwa hiyo tukaona tuichague sura hii, sura ndefu katika sura tano ndefu kwa mujibu wa aya, baada ya Suratul Baqara, Suratul Shu'ara, Suratul A'rafi, Suratul Al Imran.
Sura ya tano kwa ukubwa kwa mujibu wa idadi ya aya inakuwa ni Suratun Nisai ambayo ina aya 176. Kwa hiyo tunawaomba tuendelee kuwa pamoja na tuelewe kwamba maoni yaliyotolewa yamezingatiwa. Kwa hiyo ala kulli hali tutakuwa tunatembea katika sura hii, na sasa hivi tunaanza kuisoma sura yetu hii. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Suratu Nisai, Suratu Nisai ihda suwarul madaniya, ni moja katika sura zilizoteremka Madina, tena atawila, zilizokuwa ndefu. Wa hiya suratu, nayo ni sura maliatu bil ahkami shar'iyya, iliyojaa hukumu za kisheria ya dini ya Kiislamu, sheria allati ambazo kwamba tanzamu shughulu dakhiliya, zinapanga au zimepanga mambo ya ndani ya familia, wal kharijia, na mambo ya nje. Ya ndani kwa maana familia ya mtu binafsi na familia yake, ya ndani kwa maana Uislamu wenyewe ndani ya Uislamu, lakini wal kharijia ya nje, mtu mmoja na muamala na familia nyingine, lakini pia ya nje jamii ya Kiislamu na jamii isiyokuwa ya Kiislamu. Sura hii imeeleza mambo hayo. Sikika eh?
Sasa hivi.
Wa hiya suratu, nayo ni sura allati ambayo kwamba tatahaddathat an umuri hama, inayozungumza mambo muhimu, tataallaqu bilmar'ati, yanayofungamana na wanawake, walbaiti, sura inazungumzia mambo yanayofungamana na nyumba, walusratu, familia, wadaulati, inazungumzia dola, walmujtama, na pia mujtama wa umma. Walakinna mudhamu alahkami, lakini sehemu kubwa ya hukumu zilizozungumzwa katika sura hii tabhathu haula mawdhi nisai, inazungumzia, inachambua mazingira au hali au sheria za kina mama, na ndio maana ikaitwa Suratun Nisaa. Tahaddathat suratu, imezungumzia sura an huquqi nisai, haki za wanawake. Kwa hiyo kina mama wanapotaka kuzijua haki wanazopigania haki, hakuna haja ya kuhangaika sijui kwenda Beijing au wapi. Kwa kina mama wa Kiislamu wakitaka kuzijua haki zao, basi ni kuifungua Suratun Nisai. Wal aitami, imezungumzia pia haki za mayatima, umuhimu wa kulelewa na haki zao na kuangaliwa kwao haki zao, na pia faqarrarat huququhunna, ikazungumzia ikathibitisha ikaweka haki zao fil mirathi, katika mirathi, walkasbi, mambo ya uchumi, ujasiriamali, kina mama, mayatima, watoto na watu wengine, wazawaji na mambo ya ndoa. Na pia sura wastanqadhahunna, na imewakwamua kina mama sura hii min asfi ljahiliya, kutoka katika huzuni waliokuwa nayo huko nyuma katika kipindi cha kijahili, watakalidiha almudhlamat, na pia kule yale mambo yao waliokuwa nayo ya kuwadhulumu wakina mama. Taarradhat, pia sura imeelezea limaudhui almar'at, maudhui ya mwanamke, fasanat karamatiha, ikahifadhi heshima yake mwanamke, wa hafadhat kiyanaha, na ikahifadhi utu wake mwanamke, wadaat ila insafiha, na imeelekeza kuwafanyia insafu, biitaiha huquqaha, kwa kupewa haki zao, allati ambazo kwamba faradhaha Allahu taala, alizozifaradhisha Allah subhanahu wa taala, kama vile almari, kama vile mahari, walmirathi na mirathi, wa ihsani alasharati, na pia kuwafanyia kukaa nao kwa namna iliyokuwa bora. Kama taarradhat, kama ilivyofafanua ilivyoeleza sura bitafsili, kwa upambanuzi, Kwa uchanganuzi, sura imeelezea kwa uchanganuzi kabisa ahkami almawarithi, hukumu za mirathi, ala alwajhi daqiqi aladili, kwa namna ya upana kabisa iliyokuwa ya uadilifu, alladhi, ambayo kwamba yakfulu aladalat, inadhamini uadilifu, huququ wa yahiqu almusawat, na inathibitisha usawa. Watahaddathat, na pia sura imeelezea anil muharramati, wanawake waliokuwa haramu kuwaoa, binnasabi, kwa kuzaliwa, waridhai, na wanawake waliokuwa haramu kuwaoa kwa sababu ya kunyonya, walmusahara, na wanawake waliokuwa haramu kuwaoa kwa sababu ya mambo ya ndoa. Vile ambavyo mtu anavyokuwa ameoa, basi kwa kule kuoa tu basi kuna sheria inakuwa imeshazuka kwake yeye, na kuna wanawake wanakuwa haramu kwake yeye kuwaoa kwa sababu ya yeye kwenda kuoa katika ile familia nyingine. Watanawalati sura, na imezungumza sura alkarima tukufu, tanzimu alilakati, mafungamano, sheria ya mafungamano, azaujiyati, ya ndoa, sheria ya mafungamano ya ndoa baina ya mume na mke. Wabayanati, na sura imebainisha annaha, kwamba hakika yake, laisat ilakatu jasad, kwamba mafungamano ya ndoa si ya kiwiliwili tu, wa innama ilakatu insania, ni mafungamano ya kiutu, mafungamano ya kiutu kabisa. Na ndio maana hata watu wanapofikia kuachana waachane kwa utu kabisa, kwa mujibu wa maelekezo kabisa, sio watu waachane kana kwamba ni maadui. Wa anna almahra laysa ajran wala thamana, na mahari si malipo wala sio thamani ya mwanamke, kwamba ile mahari inayotolewa kwamba mtu anapooa kutoa mahari ifahamike kwamba sio kwamba mtu anamnunua yule mwanamke au ndo thamani yule mwanamke, ile ni nihla, ni zawadi tu waliopewa wamama kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tanawalat, na pia sura ikazungumzia baadaye haqu zauji ala zaujatihi, haki ya mume anazostahili kuzipata kutoka kwa mkewe, wa haqu zaujati, na pia sura imezungumzia haki za mke anazostahili kuzipata ala zaujiha, kutoka kwa mumewe. Wa arshadati, na sura imeelekeza ila alkhutuwati, hatua taratibu lati ambazo kwamba yambaghi, zinazotakiwa an yaslukaha rajulu, azifuate mwanamume liislahi lhayati zawjia, katika kuweka sawa maisha ya ndoa. Indama yabdau, pale ambapo inapozuka shiqaqi, inapozuka magomvi, wal khilafu, na tofauti baina zaujaini, baina ya mke na mume, sura imeelekeza hatua ambazo mwanamume anazotakiwa kupita. Wabayanati, na sura imebainisha maana qawamatu rajul, kwamba maana sura ilipozungumza arrijalu qawwamuna linnisai, kwamba usimamizi wa wanaume kuwasimamia wanawake, innaha laysat qawamatu isti'bad, usimamizi huu uliotajwa si utumwa, si kwamba wanawake ni watumwa kwa waume zao. Qawamatu rajuli, usimamizi wa wanaume kuwasimamia wanawake, kwamba laysat qawamatu isti'bad, si usimamizi wa kiutumwa, kama kule kwetu tunasema usimamizi wa kitwana, kumfanya mwanamke mtwana, wa taskhiri, na kudhalilisha, kumdhalilisha mwanamke, si hivyo. Wa innama, si vinginevyo, hiya qawamatu nafsi, usimamizi aliopewa mwanaume ni usimamizi wa maelekezo, kuongoza, wa taadibi na kumweka sawa, kallati takunu baina rai wa raiyati, kama vile usimamizi unaokuwepo baina ya mchunga na kile anachokichunga. Pia thumma intaqalat, kisha sura ikaelekea min dairati al-usrati, ikatoka baada ya kuelekea maelekezo katika level ya familia, ikaelekea dairatul mujtama, ikaelekea katika ustawi wa mujtama, jamii. Fa amarat bil ihsani, sura ikaelekeza watu kufanya ihsani fi kulli shay'in, katika kila kitu. Wabayana anna asasa al-ihsani, na ikaelekeza msingi wa ihsani at-takaful wa tarahum, ni kuhurumiana, watanasuhu, kunasihiana, kuelekezana, watasamuhu, na kuelekezana na kuongozana, wal amanatu, na uaminifu, wal adlu, na uadilifu, hata yakuna almujtama, mpaka uwe mujtama rasikhul bunyan qawiyul arkani, hiyo ni jengo lililokuwa madhubuti kabisa lenye misingi iliyokuwa imara kabisa. Pia wa min alislahi dakhili, baada ya kuelekeza Mafungamano, namna ya kukaa sawa, mambo ya ndani. Intakalat alaya, sura ikaelekeza ila alistidari lilamni alkhariji, uaminifu wa mambo ya nje. Mtu unapokuwa unaaminiwa katika mambo katika familia yako, basi pia unatakiwa uaminifu alladhi ambao kwamba yahfadhu ala al-umma, uaminifu unaohifadhi umma. Faamarati biakhdhi al-iddati limukafaati al-a'dai, ikawa imeelekeza sura namna gani ya kufanya umadhubuti wa hisabu ili kuziwia uadui. Pia thumma wadaat baadhi qawaidi almuamala, kisha sura ikaweka baadhi ya kanuni za miamala, transaction tunazozifanya daulia za dola, baina almuslimina wa duwal alukhra, baina ya dola ya Kiislamu na dola nyingine isiyo ya Kiislamu, yani dola ya Kiislamu na dola ya kikafiri. Kwa lugha nyepesi tunaweza tukazungumza namna gani dola ya Kiislamu inatakiwa kuamiliana. Na pia sura ikaelekeza, maana yake hapo kuamiliana ikiwepo pamoja na mambo ya jihadi vile vile yameelekezwa katika hii sura. Ndio maana yake kwamba kukabiliana nayo kuna wakati, kuna mambo ya nasaha, kuna ile maelekezo matatu kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, la mwisho kabisa la kupigana jihadi pale itakapobidi. Lakini pia sura ikaelezea wastatabaa, na sura ikafuatia kueleza baada ya kuelekeza mambo ya jihadi, kwa sababu jihadi basi wataibuka watu katika jamii ya Kiislamu, watatoka katika ule mfumo wa Kiislamu, watajipendekeza kwa makafiri ambao hao wanaitwa wanafiki. Kwa hiyo sura nayo ikagusia, ikaelekea ala dhahmati almunafiqina, uzito au ubaya wa wanafiki na ukubwa wake janga hilo namna lilivyo. Fahum nabitatu sui, ni viumbe wabaya, wa jarthumati sharri, na pia ni virusi vilivyokuwa viovu kabisa, allati ambavyo kwamba yambaghi alhadharu minha, inatakiwa kujihadhari navyo. Kwa hiyo sura imezungumzia na vitimbi vyao vile vile hawa wanafiki. Kisha sura ikazungumzia khatari ahli kitabi, ubaya wa ahli kitabi, hasa alyahudu wa mawqifuhum, na nafasi yao, yani ahli kitabi Mayahudi na Manaswara, lakini pia na nafasi yao min rusulillahi alkirami, juu ya mitume wa Allah watukufu, namna gani walivyokuwa. Lakini thumma khatamat suratul karima, kisha sura ikahitimisha bibayani dalalati nasara, kubainisha upotevu wa manaswara fi amri almasihi Isa bin Maryam, juu ya jambo la Nabiullahi Isa bin Maryam, haithu ghalu fihi, namna walivyokuwa wamechupa mpaka hata abaduhu, mpaka wakamwabudu na kisha wakataka kumsulubu kama vile wanavyoamini. Kwa hiyo sura ikamalizia kwa namna hiyo na kuwataka watu kutoka katika hali hiyo na kuingia katika aqidatu tauhidi, aqida ya tauhidi ya sawasawa ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo tutakavyovigusia tutakavyokuwa tumezikuta huko. Kwa hiyo huo ulikuwa ni utangulizi wa sura kama ambavyo shekhe hapa ameuweka katika au dondoo ambazo shekhe ameziweka kabla ya kuanza na hii sura. Kwa hiyo tunaingia sasa hivi katika kutafsiri hizi aya kwa kadiri ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala atavyotuafikisha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Sura imeanza kuwaita watu, ya ayuha nnasu, enyi watu. Sura haijataja waumini tu. Sura maelekezo haya yanatolewa kwa wanadamu wote. Ya ayuha nnasu, enyi watu, taku rabbakum, muogopeni Mola wenu mlezi. Na hapa ndipo ambapo wanachuoni wameelezea kwamba moja katika tauhidi, katika aina za tauhidi wale kwamba tauhidur rububia, kuamini Allah subhanahu wa ta'ala katika vitendo vyake, ambayo ni tauhidi haimfanyi mtu awe Muislamu moja kwa moja kwa kadiri ambavyo wanachuoni walivyoielekeza. Lakini ittaqu rabbakum, muogopeni Mola wenu. Na Rabba Allah subhanahu wa ta'ala bimaana mlezi wenu, anayewalea vile anavyowaendeshea mambo yenu. Sheikh Abdul Rahman Saadi katika kuelezea jambo hili la Takwa la Rabbu amelielezea na akalisema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema Rabbil Alamin, kwamba yeye ndiyo mlezi, yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mlezi wa walimwengu. Kwa hiyo akaelezea namna mbili za ulezi wake Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyokuwa anawalea au anavyokuwa anawasimamia, anavyowaendeshea waja wake. Sema Rabbul Alamin wa tarbiyatuhu ta'ala li khalqihi, uangalizi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe wake upo nauani namna mbili. Ipo tarbiyatul amma, upo uangalizi, usimamizi wake Allah Subhanahu wa Ta'ala wa jumla kwa viumbe wake. Na hii hiya khalquhu lilmakhluqina, ni ule kule kuwaumba kwao, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kule kuwaumba hawa viumbe, basi yeye ndo msimamizi wao. Hawa viumbe msimamizi wao ni Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kule kuwaumba kwao. Lakini pia warizquhum, na pia kuwaruzuku, kule kuwaruzuku viumbe bila kujali. Ndio maana unakuta makafiri wanapata riziki, lakini kama vile ambavyo muumini pia anapata riziki, haijalishi kwamba anayepata ni Muislamu au sio Muislamu. Kwa hiyo huu ni ule ulezi wake, ni ule uangalizi wake, uendeshaji wake Allah, usimamizi wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe wake. Lakini pia wahidayatuhum lima fihi masalihum, na kuwaongoza katika mambo yenye maslahi, kuwaelekeza kufanya mambo yenye maslahi kwao, kama vile mtu akawa ndio mgunduzi, mtu akafikiria jambo la kulifanya la kumwendeshea maisha yake, basi ni ule wote ni maelekezo, ni uangalizi, ni usimamizi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya viumbe wake. Lakini pia ulezi wake au usimamizi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe wake alkhaswa, huko usimamizi maalum, na huu tarbiyatuhu liauliyai, ni ule usimamizi wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa vipenzi wake. Na usimamizi huu fayurabbihim bil imani, akawalea akawasimamia katika imani ya sawasawa, wayuwafiquhum lahu, na akawawafikisha watu kuwa na ile imani, wayukamiluhum, na akawakamilishia ile imani, wayadfa'u, na akawaziwia anhum, akawaziwia wale waja wake asawarif, na vyote vyenye kugeuza kuwatoa katika imani. Mtu asijione wal awaiq, na viziwizi, mtu asijione kwamba anatekeleza amri za Allah ni kwa ujanja wake, isipokuwa ni kwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yeye kumuondolea vishawishi na vizuizi vyote vinavyoweza kumuondoa katika njia ya sawa sawa. Na hapa shekhe anasema hakikatuha tarbiyatu tawfiki likulli khairi, ni kule kuwawafikisha, ule usimamizi wake ni kwa kule kuwawafikisha kuweza kuyafanya mambo ya kheri. Kwa hiyo tunaposema ittaqu rabbakum, muogopeni Mola wenu, mlezi, msimamizi wenu, mwendeshaji wa mambo yenu, natakiwa kumwogopa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana unaona hapa aya imekuja ya ayuhan nas, enyi watu, kama ambavyo ilivyokuwa oda ya kwanza kwa wanadamu katika Qur'ani imekuja ya ayuhan nas ubudullaha rabbakum, muogopeni Allah ambaye ndiyo Mola wenu, likiwa hilo ni jambo la msingi kabisa. Min nafsin wahida, kutoka katika nafsi moja tu. Nafsi yenyewe hapa inayokusudiwa ni mzee wetu, baba yetu Nabiullahi Adamu alayhi salam. Kwa hiyo kama ambavyo katika sura nyingine Allah anasema khalaqakum min nafsin wahida, amewaumba ninyi kutoka katika nafsi moja tu. Wa khalaqa minha zawjaha, na akaiumba nafsi hiyo akaiumbia mkewe, yani Bibi Hawa alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala, kiumbe cha kwanza, mwanadamu wa kwanza kabisa kumuumba ni Adam alayhi salam, na baada ya kumuumba Adam alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala akamuumba Bibi Hawa kutoka moja katika mbavu za Nabiullahi Adam alayhi salam, na kuwa yeye Bibi Hawa kuwa ni mkewe na kuanza maisha ya kibinadamu. Na waliishi kama ambavyo ilivyoelekeza Qur'ani kule peponi, lakini baadaye Allah biqudratihi, kwa matakwa yake wa ilahiyati, na ule uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala za mambo ya kiungu, Allah subhanahu wa ta'ala akataka aje duniani, ambayo ilikuwa ndivyo ambavyo Allah alivyokusudia. Basi yakatokea aliyotokea, Nabiullahi Adam alayhi salam na Bibi Hawa wakaletwa hapa duniani na wakaambiwa kwamba kuna mwongozo utawajia, faman tabia hudaya fala yakhafu, atakayefuata mwongozo huo hataogopea kuwa yeye mbaya na wala hatakuwa mwovu wala ubaya wa namna yote. Kwa khalaqa minha zawjaha, na akaumba kutoka katika nafsi yake akaiumbia mkewe, yani Bibi Hawa kama tulivyoeleza. Lakini pia batha minhuma, Na akatawanya, wabatha minhuma, na akatoa kutoka kwa wawili hao, yani Nabiullahi Adam alayhi salam akatoa rijalan kathiran wa nisaa, akatoa wanaume wengi na wanawake wengi. Kama unavyoona wanadamu wote hawa unaoona hapa duniani wote wametoka kwa Adamu alayhi salam na Bibi Hawa alayhi salam. Kwa hiyo batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, akatoa Allah subhanahu wa ta'ala kutoka kwa Nabii Allahi Adam alayhi salam wakazaliwa viumbe wengi kutoka kwao, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuwa ameielezea hivyo. Lakini pia Allah anasema wattaqullaha, anaendelea kusisitiza jambo la kumwogopa Allah. Wattaqullaha, na muogopeni Allah alladhi, ambaye kwamba tasaaluna bihi, mnayetawassali kwa kumwomba kupitia yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Mufassirina wameeleza kwamba huko nyuma watu walikuwa wanaomba sana, nakuomba billahi, naomba nipe kitu fulani, kama bwana kwa billahi naomba nipe, na shida ya jambo fulani. Kwa hiyo tasaaluna bihi, mnamuomba kupitia yeye Allah subhanahu, mnaomba kupitia yeye Allah subhanahu wa ta'ala, mkaomba haja zenu kwa wanadamu wenzenu kwa namna ya namna hiyo. Wal arham, lakini pia heshimuni, thaminini familia zenu. Al arham, ukoo wenu, ndugu zenu wa kuzaliwa, mnatakiwa kuthamini vile vile na kuogopa. Ittaqul arhama, heshimuni na thaminini jamaa zenu, msipigane. Kwa hiyo kama vile ambavyo mnatakiwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, basi mnatakiwa pia na kuheshimu na kuthamini familia zenu vile vile namna ile ambayo inavyotakiwa. Inna Allaha, tambueni hakika ya Allah azza wa jalla, kana alaikum, amekuwa kwenu ninyi raqiba, ni mwenye kufuatilia, ni mwenye kuchunga, ni mwenye kufuatilia mambo yenu. Kwa hiyo hayo aliyoelekeza Allah subhanahu wa ta'ala yafanyeni vile ambavyo inavyotakiwa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala raqibun alaikum hafidhun, ni mwenye kuhifadhi, ni mwenye kufuatilia mambo yenu, muttali ala jamii ahwalikum wa a'malikum, ni mwenye kufuatilia mambo yenu na vitendo vyenu vyote mnavyovifanya, kama ambavyo alivyosema katika sura Qaf kule, walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, hakika tumemuumba mwanadamu na tunayajua yale ambayo anayoyafikiria kabla bado mwanadamu hajaanza kufanya chochote kile. Basi Allah subhanahu wa ta'ala kile unachokiwaza kukifanya Allah subhanahu wa ta'ala anakijua. Kwa hiyo kama Allah subhanahu wa ta'ala anakijua, maana yake ni kwamba unatakiwa uchukue hatua inayostahiki kabisa katika kufanya. Kwa hiyo tambueni, inna Allaha kana alaykum raqiba, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa kwenu ni mwenye kufuatilia, ni mwenye kuchunga na kuhifadhi mambo yenu yale ambayo mnayoyafanya. Kwa hiyo tahadharini na utendaji wa matendo yenu. Baada ya hapo sura ikaigeukia namna ambavyo watu wanavyotakiwa kuwa, na ilivyoteremka aya hii pamoja na aya ya 10 ikawa wea ugumu sana masahaba kuamiliana na mayatima, jambo ambalo likapelekea Allah subhanahu wa ta'ala ateremshe aya 220 katika Suratul Baqara ili watu waweze kukaa sawa sawa. Mali za mayatima kama ilivyo anavyokufa mtu akaacha watoto wadogo, basi wale watoto wanaitwa mayatima ambao hawajakuwa. Kwa hiyo kwa kuwa wao ni watoto wadogo, zile mali zao zinasimamiwa. Sasa katika kusimamia, wale wasimamizi wapo waliokuwa wanafanya uovu mkubwa sana kwa mali za mayatima, wakazichukua zile mali wakajimilikisha wao na kuwadhulumu wale mayatima. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ndo anatoa angalizo na anatoa maelekezo namna ambavyo wanavyotakiwa kuwa. Wa atul yatama amwalahum, wapeni mayatima mali zenu, mali zao. Aya hii imekuja kufafanuliwa na aya 5 na aya 6 ya sura hii. Atul yatama amwalahum, wapeni mali zao mayatima pale watakapofikia umadhubuti wa kupewa hizo mali zao. Sio kwamba mtu kwamba haya bwana, wewe una miaka 6, baba yenu amekufa, mali zenu hizi za baba yenu, mtajua wenyewe mtaziangalia vipi au vipi. Hapana, atul yatama amwalahum, Wapeni mayatima mali zao pale ambapo itakuwa imefikia wanastahiki kukabidhiwa mali zao, basi wapeni, msiendelee kuzing'ang'ania. Lakini watakapokuwa hali ya kuendelea kuwa wanahitaji kusimamiwa, wasimamieni. Sasa wasimamieni, zisimamieni mali za mayatima mpaka itakapofikia wamefikia umri wa kukabidhiwa mali zao, wakabidhini mali zao. Tena wala tatabaddalu alkhabitha bitayyibi, msibadilishe wakati mnazisimamia hizo mali zao. Wala tatabaddalu alkhabitha bitayyibi, msibadilishe zile zilizokuwa mali duni bitayyibi, kwa mali nzuri za kwa wao, kwa sababu wao ni watoto wadogo. Kwa hiyo wewe unamiliki kitu duni na wewe unamsimamia yatima ambaye ana mali iliyokuwa bora kabisa aliyoachiwa na baba yake, wewe ukabadilisha kwa kuwa yeye uwezo wa kutambua hana na kujua kwamba hii mali ni ya baba, aliyoiacha baba ni ya kwangu, ukabadilisha ukageuza hati, ukageuza uandishi, ukageuza umilikishi kwa namna yoyote ile unayoijua, ukachukua kile kilichokuwa bora cha yatima ukajimilikisha wewe, na kile kilichokuwa duni cha kwako wewe ukampa, ukawa unakisimamia na kukionyesha hiki cha yatima. Msifanye hivyo, msibadilishe hivyo. La tatabaddalu alkhabitha bitayyibi, ay la tastabdilu alharama, msibadilishe mali iliyokuwa haramu kwenu ninyi kuichukua, kwa huwa malu yatim, kwa mali nayo ni mali ya mayatima, bil halali, kwa mali iliyokuwa halali, wa huwa malukum. Msibadilishe hizo mali, acheni mali ya yatima, hata kama unaisimamia wewe ibakie kuwa ni mali ya yatima, usijimilikishe wewe, na vyovyote itakavyokuwa bora kwa umadhubuti, yasikutoke macho ukaichukua ile mali ukamtapeli ule yatima. Kwa hiyo wala tatabaddalu alkhabitha bitayyibi, msigeuze, msibadilishe ile kilichokuwa kibaya cha kwenu ninyi bitayyibi, mkachukua kizuri cha mayatima. Maanake kama tulivyokuwa tumeeleza, wala taakulu amwalahum ila amwalikum, na wala msile mali zao hayo mayatima, ila amwalikum, mkazichanganya na mali zenu. Hapa ndio ikaja oda kwamba kuchanganya sasa mali za mayatima na mali za kwenu ninyi. Na ilivyoteremka aya hii sasa, ikawa maswahaba yatima anapikiwa chungu chake peke yake, chakula cha yatima. Kwa hiyo ikawa sasa kila mtu na sahani yake. Yatima anapewa chakula, yani inapikwa chakula hiki cha mayatima katika mali. Yani wewe unamlea yatima, kwa hiyo kwa kuwa unamlea yatima usichanganye mali ya yatima na mali yako wewe. Kwa hiyo masahaba walichokuwa wakakifanya sasa, ikawa sasa mali za, kwa sababu wanasimamia mali za mayatima, kwa hiyo ikifika wakati wa kupika chakula inaenda kuchukua ile mali ya yatima, anapikiwa chakula yake. Kwa hiyo wanapikiwa chungu chao cha peke yao, na ninyi mnakuwa sahani mali yenu mnakula katika chungu chenu cha peke yenu. Kwa hiyo yatima anapakuliwa chakula anakula peke yake, na ninyi mnakula chakula yenu kwa pamoja. Ilivyoteremka hii aya, Allah subhanahu wa ta'ala ndo anaeleza katika aya ya 220 katika Suratul Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza hali iliyo ya mzito masahaba, kama ambavyo anavyosema katika aya ya 220 ya Suratul Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala sema, wayasalunaka anil yatama, na wanakuuliza wewe juu ya namna ya kuamiliana nao mayatima. Wayasalunaka anil yatama, wanakuuliza wewe juu ya mayatima. Je, tuendelee an mukhalitati liyatama fi amwalihim ayukhalitunahum am yatazilunahum? Je, ule maanake ilikuwa ni jambo gumu sasa, maanake vyungu sasa inabidi vyungu viwe viwili sasa hivi, na pia itakuwa pana ugumu wa kuweza kulidhibiti hivyo. Je, ayukhalitunahum am yatazilunahum, wachanganye, wanaweza wakapika pamoja au wawaache peke yao? Allah subhanahu wa ta'ala ndo akawaambia kul islahun lahum khair. Allah akawaambia ishu sio kuchanganya. Mlipoambia wala taakulu amwalahum ila amwalikum, ishu sio kwamba mmekatazwa kuchanganya. Ishu anachokusudia Allah islahun, kufanya kwa namna ya matengenezo. Islahun khairun min itizali. Ishu ya kuchanganya hapa sio ishu. Ishu ni namna gani mnavyokuwa mnasimamia kwa islahi ile mali ya mayatima. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, kiamua kuchanganya hakuna tatizo. Ishu ni kuchunga ule uadilifu ambao unaotakiwa.
Na wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih, Allah anajua nani anafanya sawa sawa na nani anaharibu. Na lau shaa Allahu la a'anatakum, lau Allah angetaka angewawekea uzito. Uzito wenyewe maana yake ni kuwalazimisha kwamba msichanganye mali za mayatima na mali za kwenu ninyi. Kwa hiyo wala taakulu amwalahum ila amwalikum. Kwa hiyo ilivyokuja aya hii ndio sasa ilivyokuja katika suratu Bakara ya 220. Kwa hiyo ikawa mtu anaweza akawa anawalea mayatima, anawasimamia mayatima, lakini anachunga mali za mayatima kama ambavyo aya za mbele zitakavyokuwa zinaelekeza. Kufanya hivyo, kwa hiyo kutumia kuchanganya mali za mayatima na za kwenu bila kuchunga utengenezaji bora, innahu, haki ya jambo hilo, kana limekuwa huban kabira, ni jambo lilokuwa baya kabisa, jambo la madhambi yaliyokuwa makubwa kabisa. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kuwageukia watu wanaolea mayatima. Hawa wanaolea mayatima walikuwepo katika mayatima wanaowalea ni mabinti ambao yeye anaweza kuwaoa kwa sababu sio watoto wake. Mtu unaweza ukawaoa, kwa mfano banatu ammi, unaweza ukaoa watoto wa ami yako, binti wa ami yako unaweza ukawaoa wewe au watoto wa binamu yako, au watoto wa shangazi yako, watoto wa mjomba wako unaweza ukaoa, watoto wa mamako mdogo unaweza ukawaoa. Sasa mtu anawasimamia hawa mayatima, na pia hawa mayatima anaowasimamia wapo mabinti ambao sasa yeye akaona wapo ambao wanaoweza kuwaoa katika wale mayatima anaowasimamia, lakini tatizo linakuja kwa kuwa yeye anawasimamia, anaona hawa mimi si ndo ninawasimamia, mimi si ndo ninawaongoza. Kwa hiyo badala ya kufanya uadilifu, yeye ndo anawasimamia. Kwa hiyo hata mahari pengine yeye anashiriki katika kutaja mahari itoke kiasi gani. Kwa hiyo badala ya kutoa mahari ambayo inayoendana na wanawake wale, akafikiria tu kutoa mahari, muda wa kuwa mimi nawalea, basi mahari yake itakuwa hata tukimpa shilingi 20,000 inatosha. Yesu yuko nyumbani hapa hapa, tumemlea hapa hapa. Hiyo namna moja. Lakini pia kukaa nao kwa uadilifu pia anaweza wakawawea uzito. Allah subhanahu wa ta'ala akatoa maelekezo sasa kama hilo jambo, na hii ni riwaya iliyosimuliwa na Bibi Aisha radhiyallahu anhu kwa namna alivyoulizwa na Abdullah bin Zubair kumuuliza Bibi Aisha radhiyallahu anha juu ya aya hii, akamweleza ya ibna ukhti, ewe mtoto wa dada yangu wewe, hii aya imeteremka kutoa maelekezo kwa watu ambao wanawalea mayatima na wanataka kuwaoa sasa, lakini wasiwafanyie uadilifu. Aya ikatoa maelekezo, basi wanawake wako wengi, tena mnaweza mkaoa kwa utaratibu wa aina mbalimbali, ndo aya inaelekeza. Wa in khiftum, na mkiogopa, alla tuksitu fil yatama, kwamba hamtofanya uadilifu kwa kuwaoa mayatima mnaowalea. Kwa kutegemea riwaya hii ya Bibi Aisha ndio tunavyoifasiri hii, ingawa ipo namna nyingine ambao mashekhe walivyoifasiri. Tuna tafsiri kwa namna ambavyo Bibi Aisha alivyofasiri kumfasiria mtoto wa dada yake Bibi Asma. Kwa hiyo wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, mkiogopa mtakuwa hamfanyi uadilifu kwa kuwaoa mayatima mnaowalea, basi acheni kuwaoa hao, mkaoe wanawake wengine wasiokuwa hao mayatima mnaowalea, kwa sababu wanawake wako wengi. Fankihu ma taba lakum, oweni wale mnaowapenda katika minan nisai, katika wanawake wengine ambao si katika hao mnaowalea. Kwa hiyo ruhusa hapa ndio ikatoka ruhusa sasa ya kuoa hao wanawake wengine, na mkitaka kuoa sio tu kuoa mke mmoja, mkitaka mnaweza kuoa mathna, mnaweza mkaoa wawili katika hao mnaowapenda, wa thulatha, na mnaweza mkaoa watatu katika hao mnaowapenda, wa rubana, mnaweza mkaoa wanne katika hao mnaowapenda. Si lazima muwaoe hawa mayatima ambao mnaona kwamba hamtofanya uadilifu. Fa in khiftu, na mkiogopa alla taadilu, kwamba kwa kuoa wawili au watatu au wanne mtakuwa hamfanyi uadilifu, basi fawahidatan, oweni mmoja tu. Na kama mna uzito wa kuweza kupata gharama za kuoa hata mke, basi au ma malakat aymanukum, oweni wale mnaoamiliki kwa mikono yenu wa kuume, yani watumwa. Aya huko mbele zitaelekeza namna ya kumuoa mtumwa. Si kila mtu anaruhusiwa kumuoa mtumwa wake, na kuna maelekezo namna ambavyo yalivyokuwa yameelekezwa. Kwa hiyo kufanya hivyo, dhalika, kufanya hivyo kuoa mke mmoja pale ambapo mtu atakuwa anaona kwamba hawezi kufanya sawa sawa, adna ni ukurubifu zaidi, alla taulu, kwamba msije mkafanya jeuri, msije mkafanya dhulma kwa hao wake wengine ambao mtakuwa. Kwa hiyo aya imetoa ruhusa ya kuoa kwa namna hiyo. Baada ya kuelekeza hivyo, aya pia ikaelekeza kama tulivyozungumza swala zima la kuwapa mahari wa mama. Wa atu nisaa sadukatihinna, na wapeni wanawake, wapeni mahari zao. Nihlatan, hiyo ni kipeo, hiyo ni ataan min rabbihim, ni zawadi iliyotolewa kutoka kwa Mola wao. Tena wajibun, mahari ni lazima itolewe. Mtume tu sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye ambaye anaruhusiwa kumuoa mwanamke in wahabat nafsaha linnabii, mwanamke akijitolea yeye mwenyewe kwa Mtume, lakini si wengine wote huwezi kumuoa mwanamke bila kutoa mahari. Kwa hiyo waatu nisaa sadukatihinna nihla, hiyo ni zawadi tena iliyokuwa ya wajibu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kila anayetaka kuoa anatakiwa ana wajibu wa kutoa mahari. Na fa in tibna lakum an shay'in, wakiwatunuku wao wenyewe wa mama kwa chochote katika kile mlichowapa, minhu, katika hicho, nafsan, kwa ile hiari yao wao wenyewe, basi wakawapa. Mmekubaliana mahari yote 300,000, ukampa. Baadaye katika ile 300,000 akaona, ah bana, hii umenipa mahari 300,000, mie bana hii 100,000 chukua tuendeshe maisha na hivi na hivi. Hiyo basi fakuluhu hanian, kuleni kwa namna iliyokuwa bora, almauhubu hicho marian, kwa namna iliyokuwa mzuri, yani halalan tayyiba, kilichokuwa hapo hakuna ubaya. Mwanamke akiamua kukupa katika sehemu ya mahari ambayo wewe umempa, usio kusema ah, hii mahari bana mimi usiniletee madhambi. Ah, akiamua yeye mwenyewe kukutunuku kukupa, basi hicho kile hakuna shida kwako wewe. Tumalizie aya hizi mbili ili wiki ijayo Mungu akijalia tuje kuzungumzia habari za mirathi. Tumalizie hizi aya za mayatima. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotoa maelekezo kwenye aya ya 3, wa atul yatama amwalahum, kama tulivyozungumza, wapeni mayatima mali zao. Sio kwamba mwape mali zao hata kama hawajafikia umadhubuti. Pale watakapokuwa wamefikia umadhubuti wa kupewa mali zao, wapeni. Sasa watu wasifikiri kwamba ah, Mungu asema tuwape mali zenu bwana, mkaamua kuwapa. Allah ndo anasema wala tuutu sufahaa, msiwape masafihi. Masafihi hapa anaweza kuwa watoto mayatima kama hivyo ambao bado hawajafikia uwezo uelewa, au watu wenye akili ndogo, au watu wazima wenye wazimu au wagonjwa ambao mnasimamia mali zao, basi msiwape. Wala tuutu sufahaa amwalakum, msiwape mali zao ambazo mnazowasimamia. Imekuja amwalakum kwa mali zenu, si kwa maana mali zenu, tashrifan, kuonesha kwamba hizi mali za mayatima mziheshimu kama mnavyoheshimu mali zenu, lakini haimaanishi hii hapa kwamba ni mali zenu ninyi muwape masafihi. Hapana, msiwape mali au mayatima mali zao ambazo allati, ambazo kwamba jaala Allahu lakum qiyama, amefanya Mwenyezi Mungu juu yenu nyinyi ndio mnazisimamia. Kwa hiyo msiwape mali zao mayatima mnaowasimamia hali ya kuwa wao ni masafihi. Msiwape wagonjwa. Kuna watu wazee wao wameacha pesa, lakini wao wenyewe ni akili zao mbovu, hawawezi kuhimili namna ya matumizi ya sawasawa. Kwa hiyo ninyi muwasimamie, na utaratibu umeelezwa na kama wanachuoni walivyoelekeza katika wanachuoni wa fiqh wameita babul hajar, namna ya kumzuia mtu. Kuna mtu anakuwa haruhusiwi yeye kutumia mali ya kwake yeye mwenyewe, lakini haruhusiwi kutumia, anatumia ile mali chini ya uangalizi. Kwa wala tutu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama warzuquhum, na wapeni fiha, katika hiyo mali yao mnayowasimamia, wakusuhum, na wavesheni katika hiyo mali mnayowasimamia. Sio kwamba kwa kuwa mnawasimamia na wao wenda azimu au akili zao ndogo au mayatima, basi ndio mnawavesha mapasupasu. Wavesheni nguo kutoka katika mali zao kwa namna iliyokuwa mzuri. Wakulu, nasemeni, lahum, kwa wao wasemezeni, kaula maarufa, maneno yaliyokuwa mazuri. Anaweza kuja mtu unasimamia mali ya yatima, yatima mtoto mdogo ana miaka 10, ana miaka 12, lakini bado hajafikia umadhubuti wa kumpa ile pesa. Anaweza kuja akamwambia, baba bwana, tupe mali zetu bwana, baba mdogo bwana, tutaziendesha wenyewe. Sasa wewe unavyomjibu, useme, usimjibu majibu mabaya, mjibu majibu ya sawasawa. Kwa nini mnaendelea kuzisimamia zile mali ninyi na hamwapi wao? Sasa Allah, aya ya mwisho tunamalizia, ili kuwapa mayatima mali zao, ndo Allah ameelekeza wabtalul yatama, wajaribuni. Hiyo aya hapo juu amesema msiwape tu hivi hivi. Kwa hiyo wabtalul yatama, wajaribuni mayatima, Hata idha balaghu nikah, mpaka wanapofikia umri ule wa kuoa. Mtu akifikia umri wa kuoa, ukiona anataka kuoa, basi unajua huyu ameshakuwa madhubuti, na kwa hiyo anaweza akajisimamia na kujiendesha. Kwa hiyo wajaribuni, na namna ya kuwajaribu zitategemea na desturi za watu. Kwa mfano, mtu anaweza kuwa pengine mtu anaweza kuwa miaka 20, lakini ukimpa hela hawezi kutumia. Ukimpa 10,000 anaenda kununua embe, embe za 1,000 yeye anarudi nimenunua embe hapa, kumbe embe zenyewe za 1,000 watu washampiga huko, kwa sababu ya umadhubuti ambao aliokuwa anao. Kwa hiyo wabtalul yatama, wajaribuni mayatima, hata idha balaghu nikaha, mpaka watakapofikia umri wa kuoa, hapo ndo mnaweza mkawapa. Lakini kabla ya hapo wajaribuni kwa kuwapa mitihani mbalimbali namna gani. Kwa hiyo itategemea ada na mazingira. Unaweza ukampa pesa kidogo ukaona anavyoweza kuitumia ile hela. Kuna mtu unaweza ukampa hela 500 tu, ile 500 anaweza akakaa nayo wiki mzima kwa sababu hajaona cha kununua, sio anatumia ovyo ovyo. Fa in anastum minhum rushda, mkiona baada ya kuwajaribu mkaona umadhubuti wanao, hapo fadfa'u ilaihim amwalahum, hapo ndo muwape sasa mali zenu. Ndio ile aya 3, wa atul yatama amwalahum, sio muwape tu, baada ya kuwajaribu na kuona wanastahiki kupewa hizi mali, basi sasa hivi fadfa'u ilaihim amwalahum. Tena Allah anaendelea kusisitiza watu wasizifanyie jeuri mali za mayatima, wala taakuluha, wala msizile hizo mali za mayatima israfan, kwa ovyo, wabidara, tena kwa haraka, mkataka kuzimaliza, ay yakbaru, kabla hawajakuwa, mkajua hawa wakikua hawa watatusaliti hawa pamoja na tunawalea hawa, wakishapata akili zao hawa watatafuta jamaa zao, watatafuta hivi na hivi. Kwa hiyo bora hizi mali tuzivunje vunje hivi hivi wakiwa wadogo hivi. Msifanye hivyo. Wala taakuluha israfan wa bidara an yakbaru, kuogopa wasije wakazipata zile mali wakiwa wakubwa, mkawa nyinyi hampati kitu. Sasa Allah anaelekeza namna nyinyi mnaosimamia mali za mayatima. Wapo wanaosimamia mali za mayatima wana uwezo, na wapo wanaosimamia mali za mayatima hawana uwezo. Kwa hiyo waman kana ghaniyan, na atakayekuwa mwenye uwezo katika wanaosimamia mali za mayatima, falyastafif, na aache kutumia mali za mayatima. Kwa hiyo wala yakhudhu ajran ala wisayati, asichukue malipo yoyote. Na wala pia unaweza ukawa usiwalishe mayatima kutoka katika ile mali ya wazee wao. Muda wa kuwa wewe uwezo wa kuwalisha unao, unaweza ukawalisha wewe mwenyewe binafsi. Waman kana fakira, na yule ambaye atakuwa uwezo hana, basi ndio mtachanganya, mnakula pamoja. Falyakulu bil ma'rufi, kuleni kwa wema. Na mtakapowapa mayatima mali zao kwa kuondoa isije ikatoka sintofahamu, fa idha dafa'tum ilayhim amwalahum, mtakapowapa mali zao, faashhidu alaihim, shuhudizeni, wekeni mashahidi, wekeni mashahidi kwamba mali ya mzee wako ilikuwa ni hiki na hiki na hiki, na leo ninakukabidhi. Kuna watu mpaka leo wanamiliki mali za mayatima, mayatima wenyewe sasa hivi wana miaka 40, wana miaka 50, hawataki kuwapa. Baba yenu katoa usia, mimi nisimamie mali. Ametoa usia usimamie hizi mali tukiwa wadogo, tukishakuwa wakubwa tuna uwezo, tutajiendesha sisi wenyewe, tupe haki yetu. Kwa hiyo na mkiwapa basi shuhudizeni. Wakafaa billahi, na inatosha kwa Allah subhanahu wa ta'ala hasiba, kuwa ni mwenye kufuatilia hayo mnayoyafanya. Kwa hiyo kuweni makini, kuweni makini na juu ya mali za mayatima. Mpaka hapa kwa leo nadhani tuishie hapa, na darasa limechukua muda mwingi kwa haya kidogo, kwa sababu ya utangulizi ambao Sheikh ameweka kuwa mrefu. Mwenyezi Mungu akijalia, wiki ijayo tutatokea aya ya 7 ambayo inaanza kueleza dondoo za mirathi. Kwa hiyo tutazielezea hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala akituwafikisha, na kufikia hapo tutaishia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Suleiman, jazakallahu khaira kwa kuituanzishia. Nadhani tumepata utangulizi mzuri tu, na labda tukaribishe kwa mwenye mchango maswala ambayo yanahusiana na aya za leo. Inshallah, karibuni. Unaweza ukanyosha mkono tutakuona, au kama una teknolojia ni ngumu sana, unaweza ukawasha mic ukauliza swali lako ukatoa mchango wako moja kwa moja. Karibu Saidi Salim, karibu.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Na mimi swali langu shekhe, katika hizi aya ambazo tumesoma leo, katika aya ambayo tumeisoma aya ya 3, fankihu ma taba lakum minan nisa'i, katika hii aya ma taba lakum minan nisa'i, kwamba wale wanawake mliowapenda. Swali langu linakuja hii mataba, kwamba kuna baadhi ya wanachuoni au mashekhe wanasema ni mahalla lakum, kwa wale waliokuwa halali kwenu, lakini baadhi ya wengine wanasema mataba ni wale mnaowapenda. Ndio kwa maana tunaweza tukataja kwamba yupo shekhe labda katika nchi yetu, huwa mara nyingi yeye huwa anasema aina ya wanawake anaowapenda ni aina fulani. Je, kwa hii mataba inaweza ikaingia hapo au mataba imekuwa ni katika wale mliohalalikiwa kuwaoa?
Alhamdulillah. Mataba ala kulli hali, unachoona nilivyozungumza mataba, kwanza mnaowapenda, na hata kama leo halali, tafsiri ya jumla ni wale walio halali kwenu ninyi, lakini pia huwezi kumuoa yule ambaye wewe humpendi. Sasa ukimuoa yule ambaye humpendi utakaa naye vipi? Kwa hiyo mataba ni kwanza awe halali, lakini pia kwa vile ambavyo yule ambaye unampenda. Lakini Uislamu ukaweka utaratibu, hata kama unawapenda, sio kwamba kila unayempenda anafaa kuolewa, kwa sababu katika kanuni za Uislamu sio kila mwanamke anaolewa, na vile vile sio kila mwanamume anapewa mke. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kuzingatia kwamba vigezo anavyo vya kuwa anafaa kuwa mke, basi sawa, kama vile ambavyo kigezo cha kufaa kuwa mume anacho, basi sawa. Kwa hiyo ala kulli hali mataba bimaana kwamba halali kumuoa inafaa, lakini pia ni yule ambaye ni mnaokuwa mnampenda vile vile. Wallahu a'lam. Alhamdulillah.
Mwenye swali jamani, kama hatuna tumuombe Sheikh Suleiman.
Naona
Bi Zaituni, naona umewasha microphone, endelea.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nilikuwa nauliza hivi pale kwenye swala la naingia kwa mahema pale kwenye swala la mayatima kuwalindia mali zao. Kwa mfano sasa, kama kuna mayatima lakini ni wa mama tofauti, baba mtu akafariki ameacha vitu vyake, halafu watoto wa mama mmoja tayari washafikisha miaka 18, halafu yule mama mwingine mtoto wake bado hajafikisha miaka 18. Hapo utaratibu unakuwa vipi? Na kwa mfano tutolea mfano yule alikuwa anasimamia ile mirathi, bahati mbaya na yeye akafariki pia baadaye, kuna utaratibu wote ambao umewekwa labda kwa kama itatokea hali kama hiyo au inakuwa?
Naam. Alhamdulillah. Suala la kuwasimamia haimaanishi kwamba mirathi isigaiwe. Kuwasimamia mayatima maana yake mali ya yatima huyu inajulikana ni kiasi gani. Kwa hiyo mtu anavyokufa baada ya kuzika, baada ya siku tatu, basi tu tamaduni zetu tulizonazo panaweza pakapita miaka 10, miaka mingapi, mirathi haijagaiwa. Lakini mtu anapofariki basi mirathi inagaiwa, na inavyogaiwa basi kila mmoja katika wale watoto anapata haki yake. Kwa hiyo katika zile haki walizopata, wale ambao waliofikia umri wa kuweza kujiendesha watajisimamia wao wenyewe. Wale ambao waliokuwa wadogo, ina maana ile mali fungu lake alilolipata ndo inabidi asimamiwe, inabidi lisimamiwe. Sasa haimaanishi kwamba muda wa kuwa hapo hao watoto wote ni wadogo, wako watoto wana miaka 10, wengine wana miaka 5, wengine miaka mingapi, kwa hiyo mali yao isigaiwe. Sio maana yake hivyo. Maana yake mali ina uwezo wa kugaiwa hata wale watoto wakiwa wadogo, lakini kila mmoja katika wale watoto ikajulikana haki yake. Kwa hiyo katika ile vitu vilivyoachwa na baba yao, mtoto huyu ana hiki, mtoto huyu ana hiki, mtoto huyu ana hiki, mtoto huyu ana hiki. Sasa vile Haki yake ile alionayo yule mtoto ndio inasimamiwa. Wewe unaisimamia ile haki yake ambayo tayari alishaipata katika ile mirathi, basi ndio unatakiwa usimamie na kuchunga haya. Lakini ikitokea ile mali haijagaiwa, kwamba wapo waliokuwa watoto wamekuwa na wapo wale ambao bado hawajafikia umri na haikugaiwa ile mali, kwa hiyo ipo chini ya usimamizi. Kwa hiyo itaendelea kusimamiwa na itasimamiwa hivyo kwa uadilifu, na itabidi ifike wakati itakuja kugaiwa vile vile kwa mujibu wa wakati marehemu yule baba yao anakufa, sio kwa mujibu wa mazingira namna yalivyokuwa hapa baba, yani wakati inagaiwa mali wanaoangaliwa warithi ni wale ambao waliokuwepo wakati ule marehemu anakufa. Sasa na huyo msimamizi wa mirathi naye amekufa, kwa hiyo yoyote atakayekuja kusimamia anatakiwa achunge kwamba kuzingatia, hii mali ni sawa ipo, lakini hii mali haijagaiwa, ina watoto na watoto wako matumbo mawili, tumbo hili na tumbo hili. Watoto kwa matumbo mawili kumrithi baba yao hakutofautiani, mirathi yao kwa baba yao wote inabakia kuwa sawa sawa. Kama wote wanaume watagawana sawa sawa, kama wote wanawake watagawana sawa sawa, kama wanaume na wanawake ni 1 kwa 2. Ndivyo namna ambavyo wanavyokuwa wanagawana. Kwa hiyo kitu cha kuzingatia, yule anayekuja kusimamia baadaye, anayekuja kusimamia ile mali za wale mayatima ni kuangalia, je, hii mali ya urithi mirathi ilifanyika? Kama mirathi haikufanyika, basi mirathi ifanyike na ile haki yake iendelee kupewa. Sasa wakati anapewa yule aliyokuwa yatima, je, bado anahitajiki kuendelea kusimamiwa, yani hajafikia umri ule wa umadhubuti? Ndiyo, basi aendelee kusimamiwa, atakapofikia atapewa, na kama ameshakuwa basi mali yake yanatakiwa apewe kama ilivyo. Wallahu a'lam.
Sheikh Saidi Salim, endelea.
Naam, inshallah nimerudi tena na maswali mawili hapa katika suala la mayatima na mirathi.
Naam.
Swali la kwanza ni kwamba ipi hukumu ya Uislamu katika kuendesha mali ya yatima? Mfano, huyu yatima ni mdogo akufikia baligh, huyu anaisimamia anaruhusiwa kuifanyia biashara ili kumkuzia huyu yatima mali yake, au atatakiwa aihifadhi mpaka atapokuwa? Ili swali la kwanza. Na swali la pili kwamba amekufa mzee, ameacha wanawe, na wanawe baadhi ni wakubwa, wengine wadogo, wakaamua kwamba mzee ameacha nyumba, hatuuzi nyumba isipokuwa tupige tathmini, labda nyumba ni milioni 50, alafu tena tumpe mama thumni yake, sie tumtoe mama tu, maana ni watoto labda wa tumbo tofauti na mama aliyebaki ni mmoja, kwamba tumpe mama tu thumni yake, alafu nyumba tubaki watoto mpaka tutakapoamua. Ipi hukumu katika mawili haya?
Alhamdulillah rabbil alamin. Tukianza swali la kwanza, yapo maelekezo, tutaiangalia ile hadithi katika Bulughul Marami kama ni ina maneno au iko sahihi kama ilivyo, lakini riwaya ile inasema kwamba msiziache mali za mayatima zikaliwa na zaka. Maana yake ile mali kadri inavyokaa, kile ikipitiwa na mwaka inatakiwa itolewe zaka. Sasa kama haizalishi, maana yake kila mwaka itakuwa inapungua kwa 2.5%, kila mwaka itakuwa inapungua kwa 2.5%. Sasa Mtume Salama kwa maelekezo ya hadithi hiyo kwamba msiache mali za mayatima ikamalizwa na zaka, maana yake izalisheni kwa maslahi ya mayatima. Kwa hiyo mali kwa mayatima ina uwezo wa kusimamiwa na ikaendeshwa kwa maslahi ya mayatima, sio ukazichukua wewe kwamba ujiendeshee wewe alafu capital inapeleka kwa mayatima, ile faida inayopatikana iwe kwa kwako kwa unazisimamia. Hapana, mali ile mnavyoiendesha basi iwe kwa maslahi ya mayatima na kile kinachozalishwa chote kiwe faida inakuja kwa wale mayatima. Hili swali la kwanza. Ama swali la pili, nafikiri namna nzuri, acha tufike kwenye mirathi, tutaifafanua vizuri sana ili ikae vizuri, na kwa bahati nzuri, kwa sababu hizi aya ziko mwanzoni, wiki ijayo tutazigusa Allah Subhanahu wa Ta'ala akijalia. Basi acha swali hili tuliwekee akiba, tutalielezea kwa fasaha sana baada ya kuelezea mtiririko wa mirathi namna ulivyo. Wallahu a'lam.
Shukran, insha Allah.
Nadhani Sheikh Suleiman hakuna mwingine amenyosha mkono kuashiria kuwa watu wamekinaishwa ni tafsiri na pia wamekinaishwa ni majibu yaliyotolewa na wameridhika kuwa tusubiri masuala mengine ya mayatima, tusubiri ya mirathi, tusubiri wiki ijayo.
Naam.
Inshallah.
Sheikh Said Masudi, naona umewasha microphone. Ni bahati mbaya nadhani. Okay, sawa.
Hamna jipya kwa sasa inshallah, tuko mubashara inshallah Alhamisi biidhnillah, nafikiria masuala mengi yatakuja biidhnillah.
Haya, kheri.
Shukuru sana tu kwa uchambuzi mzuri, alhamdulillah.
Sheikh Shabani, una swala?
Mimi salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Anipe faida zaidi katika hili swala la kwanza la Sheikh Saidi kuhusiana na fankihu ma taba lakum minan nisa'i, katika lugha zaidi hilo kujamaa kama ni mausula au labda imekusudia kwamba katika vile ambavyo walivyonavyo wale wanawake, yani labda kilugha zaidi hii ma imekusudia kitu gani, na
Basi
kama nimeeleweka.
Tushafahamu, lakini watu iacha, tutakuja tunaweza tukakazia maarifa ya kijayo namna gani wanachuoni walivyotembea hapo, hiyo ma kwa nini imekaa ma isije man. Kwa hiyo kwa kadri ambavyo tutakavyofanikiwa inshallah.
Inshallah, shukran.
Basi inshallah, naona hamna zaidi eh? Basi inshallah tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama kwa wale watu wanadarsa ambao tupo, kama kutakuwa na maswali ya haya ambayo watu wanaweza wakayauliza kwenye lile group letu, wanaweza kauliza. Tunasisitiza tu kwamba vitu ambavyo havihusiani na darasa letu hili visije kule, kwa hiyo kwa ajili ya kupunguza mizigo kwa baadhi ya watu wengine. Kwa hiyo kama kutakuwa na swali lolote, kama mtu limemjia baada ya kutoka hapa na wiki bado ipo ndefu, basi anaweza akauliza mle na tuna uwezo wa kulijibu mle, na tukiona tutakuja hapa pia tutakuja kuelekezana kwa kadiri ambavyo tutakavyofahamu, na ikibidi kuuliza wanachuoni zaidi tutawauliza ili kupata ufahamu uliokuwa bora zaidi. Basi tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwafikishe na tuweze kulifanya hili liwe katika mizani yetu ya mambo ya kheri. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika, walhamdulillah.